Yuhali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya BIZOZA Media. Kama ndo mara kwa kwanza, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Bwana, kuna vitu vingi ambavyo kwa wakati huu vimekuwa vikiendelea kuhusiana na bibie Mange Kimambi. Watu wengi wameweza kulizungumza hili na pia kuna vitu vingi vimeweza kutokea katika maisha ya bibie Mange Kimambi. Wao wengi waliweza kufunguka kinamna tofauti tofauti, na wengi wao waliweza kusema kwamba kuna vitu vingi tunatakiwa kuweza kujifunza kutokana na haya yote ambayo yamekuwa yakiendelea mitandaoni, na pia tunatakiwa kuweza kutatua hili ambalo linalotukabili kwa wakati huu. Na pia watu wengi pia hao hao waliweza kusema kwamba tuwaweze kuungana na Mange Kimambi. Sasa leo hii bwana Mange Kimambi ameamua kuwajibu wale wote ambao wanaokataa wao kuweza kuungana nao. Jibu ambalo aliweza kulisema Mange Kimambi ni kwamba nawaonea huruma sana wale wote ambao wanaonichukia pasipokuwa na sababu za msingi. Kiukweli hili jambo linaniumiza na linanikata sana. Ila nataka niwaambie kitu kimoja kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai, ila kuna watu wengi ambao hawataki kuweza kuamini kwa hichi ambacho kinachoendelea. Lakini mimi binafsi nataka niwaambie kwamba kuna vitu vingi mnatakiwa kuweza kuinuka na kuvifanyia uchunguzi zaidi, kwa sababu mmekuwa watu ambao msiokuwa waelewa hata kidogo. Hata kwenye kitu ambacho kinachoendelea nyie mmekuwa watu ambao hamtaki kusikia kitu chochote. Hivyo nataka niwaambie kwamba sasa hivi ndio muda wa nyinyi kuweza kutafakari na kuweza kunyanyua akili zenu mpaka pale ambapo mambo yatakapoweza kuwa sawa, na pia yawapaswa kuweza kuwa makini na kuweza kupambania maisha yenu kiujumla, na sio kukaa kizembe kama hivyo ambavyo mlivyoweza kukaa. Na pia Mange Kimambi alichoweza kukisema ni kwamba kiukweli mimi nachukizwa na mtu ambaye anayeniongelea vibaya. Kiukweli kwa upande wangu namchukia sana na sitamani hata kumzungumzia. Lakini leo hii wacha niwaambie kitu kimoja ambacho msichoweza kukijua. Mimi binafsi naumia sana pale ambapo ninapoona watu wanakuwa wananiandama pasipokuwa na sababu za msingi za aina yoyote. Ila binafsi nataka kusema kwamba ifike kipindi, ndugu zangu, tuendelee kuheshimiana, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinavyoendelea, na pia tunatakiwa kuweza kujua ni namna gani ambavyo tunatakiwa kuweza kuweka kila kitu sawa na sio kuanza kupeana lawama zisizokuwa na mbele wala nyuma. Ifike kipindi walau jamani tuweze kuheshimiana. Na pia Mange Kimambi aliendelea kuwasihi na kuambia kwamba mtakapoona nimefanya makosa basi hawapaswa nyie kuweza kuniambia na sio kuanza kunisema. Mimi ni binadamu ambaye ninakosea na anahitaji kuweza kuona watu wengi mkanisapoti kwenye kila hatua ya maisha ambayo ninayoyapitia. Sasa kutokana na haya bwana Mange Kimambi alivyoongea, mashabiki waliweza kumnanga na kumwambia kwamba kwa kipindi hiki hautaweza kupata mtu wowote, hivyo ni bora ukailea familia yako, kwa sababu hichi unachokifanya ni unajipotezea tu muda wako. Bwana, mambo ni mengi kuhusiana na hili sakata zima, lakini mimi ninachotaka nikwambie kitu kimoja. Kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya BIZOZA Media, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kupata kile kitu ambacho unachohitaji katika maisha yako yote. Mimi sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema.